Wakati tukiendelea kupokea taarifa mbalimbali zinazomhusu Rais Donald Trump, naomba niwakumbushe jambo moja. Wale ndugu zangu ambao mnahitaji kujenga vyoo vya kisasa ambavyo vijai, vyoo vinavyochukua eneo dogo, vinapamba nyumba, lakini vyoo ambavyo vinakusahaulisha wewe kuita gari ya kunyonya uchafu, basi piga sasa hivi kwa PMP Company Limited ili uweze kuwasiliana nao wa kujengea choo cha kisasa ambacho hakijai maisha yote. Unawasiliana nao kwa simu namba 0768 64 32 43. Wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini wanafanya kazi mikoa yote ya Tanzania bara na Zanzibar pamoja na nje ya nchi. Na kama haitoshi, PMP Company Limited ukiingia nao makubaliano ya kujengea hicho choo cha kisasa, basi wewe watakuambia uandae fedha, maana wanatumia gharama zao kuanzia hatua ya kwanza mpaka wanakamilisha choo hicho, na baada ya hapo wanapokabidhi choo ndipo utakapowalipa gharama mlizokuwa mmekubaliana nao. Sasa PMP Company Limited wananipeleka moja kwa moja kwenye baadhi ya taarifa nyingine zinazotokana na uapisho wa rais wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye ameapishwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Ameanza kufanya mambo mazito magumu ambayo pengine hayakuwahi kutarajiwa. Picha linaanza, rais wa Marekani Bwana Donald Trump ametia saini maagizo kadhaa ambayo ni maagizo yenye utata baada ya kuapishwa hiyo Jumatatu tarehe 20. Miongoni mwa maagizo hayo ya rais ambayo ametia saini ni kuiondoa Marekani katika mkataba wa mazingira wa Paris wa mwaka 2015 na kuwaachia huru walioyavamia majengo ya bunge mwaka 2021, lakini pia amezuia kuidhinisha kushindwa kwake kwa bwana Joe Biden. Trump vile vile ametia saini agizo jingine gumu zaidi ambalo hili linaweza likawa ni pigo kubwa zaidi katika sera ya afya duniani, ambapo ametia saini kujiondoa katika lile shirika la afya duniani,
Withdrawing from Withdrawing from the World Health Organization, sir.
What is this one? Ooh, that's a big one.
ambapo amesema naona halina faida ya aina yeyote ile. Marekani imejiondoa rasmi kwenye shirika la afya duniani. Hii ni baada ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump kutia saini kujiondoa katika shirika hilo, akisema shirika la afya duniani limeshughulika vibaya na janga la COVID-19 na majanga mengine ya kiafya ya kimataifa. Wakati akitia saini kujiondoa katika sheria hiyo au kujiondoa katika shirika hilo, amesema afya duniani itavuruga, kila mtu anaivuruga Marekani, hatutafanya tena, Trump amesema wakati akisaini amri ya utendaji kuhusu kujiondoa muda mfupi baada ya kuapishwa kama rais wa muhula wa 45 na 47 wa Marekani. Hata hivyo, bado hatujaona WHO ikitoa jibu kuhusu hicho ambacho kimefanywa na bwana Donald Trump. Hatua hiyo ina maana kwamba Marekani itaondoka katika shirika la afya la Umoja wa Mataifa katika muda wa miezi 12 na kusitisha michango yote ya kifedha kwa kazi yake. Marekani ndiyo mfadhili mkubwa zaidi wa kifedha wa WHO, ambapo imekuwa ikichangia karibu asilimia 18 ya ufadhili wake wa jumla, na bajeti ya hivi majuzi ya WHO ya miaka miwili kwa maana mwaka 2024 hadi mwaka 2025 inatajwa kuwa ni takribani dola bilioni 6.8, ambapo kati ya hizo asilimia 18 inatoka nchini Marekani. Kuondoka kwa Marekani kunaweza kuifanya shirika hilo kuwa katika wakati mgumu zaidi, maana tumeona wataalam kadhaa ndani na nje ya WHO ambao wamekuwa wakishindwa kufanya majukumu yao, ambapo tunafahamu shirika la afya duniani limekuwa likitoa huduma kwa wagonjwa ambao wanasumbuliwa na kifua kikuu, lakini pia watu ambao wanasumbuliwa na magonjwa ya kuambukiza pamoja na virusi vya ukimwi pamoja na magonjwa mengine hatarishi. Kwa hiyo wamekuwa wakipokea dawa ambazo zinatokana na WHO, ambazo dawa hizo mara nyingi wamekuwa wakipewa bure. Agizo la Trump anasema utawala utasitisha mazungumzo juu ya mkataba wa janga la WHO katika uondoaji wake. Wafanyakazi wa serikali ya Marekani wanaofanya kazi katika shirika la WHO wataitwa tena na kupangiwa kazi nyingine, na serikali itatafuta washirika kuchukua shughuli muhimu za WHO kulingana na maagizo ambayo yametolewa na Bwana Donald Trump. Serikali pia itakagua, lakini pia itabatilisha na kuchukua nafasi ya kimkakati ya usalama wa afya ulimwenguni. Wafadhili wanaofuata kwa ukubwa Kuweza kutoa msaada kwenye hilo shirika la WHO ni pamoja na Bill and Melinda Gates Foundation, ingawa fedha nyingi zimekuwa zikienda kutokomeza polio, lakini pia kutoa chanjo Gavi katika mataifa mbalimbali, ikifuatiwa na Tume ya Ulaya na Benki ya Dunia. Mfadhili mkuu wa kitaifa anayefuata ni Ujerumani, ambaye yenyewe imekuwa ikichangia karibu 3% ya ufadhili wake katika hiyo WHO. Kwa hiyo hili ndilo jambo jingine gumu ambalo Bwana Donald Trump amelifanya, maamuzi magumu kabisa haya ya kuiondoa Marekani katika shirika la afya duniani. Mmesikia hapa nimeeleza kwamba Marekani pia imejiondoa katika mkataba wa mazingira wa Paris. Marekani imejiondoa katika huo mkataba wa mazingira wa Paris wa mwaka 2015, na ifahamike Marekani ndiye mtoaji mkubwa wa gesi chafu zaidi duniani. Na kwa kuiondoa Marekani kutoka katika mkataba huu wa mazingira wa Paris, Trump anaiondoa nchi ambayo ndiyo mtoaji mkubwa wa gesi chafu duniani kutoka kwenye juhudi za ulimwengu za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwa mara ya pili katika kipindi cha muongo mmoja. Trump ametia saini amri hiyo ya kuiondoa Marekani kwenye mkataba huo mbele ya wafuasi wake ambao walikuwa wamekusanyika katika uwanja wa Capital One Arena mjini Washington. Nikimnukuu anasema, unafikiri Biden angeweza kufanya hivi? Sidhani. Trump amewaambia wafuasi wake waliokuwa wakimshangilia huku akiwarushia kalamu alizotumia kusaini maagizo ya rais ya awamu ya kwanza. Hatua hiyo inaiweka Marekani pamoja na Iran na Libya na Yemen kama nchi pekee duniani ambazo hazipo kwenye mkataba huo wa Paris wa mwaka 2015. Lakini pia katika hotuba yake Bwana Donald Trump baada ya kula kiapo amesema kwamba Marekani itaanza tena uchimbaji wa mafuta na gesi baada ya hatua hiyo kusitishwa na rais aliyeondoka mamlakani Bwana Joe Biden. Trump ambaye ni rais wa 47 wa Marekani amekuwa akipinga mabadiliko ya tabia nchi na kudai ni hekaya tu, na ameiondoa Marekani kutoka kwenye mkataba wa Paris alipoingia madarakani kwa mara ya kwanza, ingawa mchakato huo ulichukua miaka, lakini Biden alisaini tena mara moja amri ya kuirejesha Marekani alipoingia madarakani. Rais huyu mpya amesaini agizo la kutangaza dharura ya kitaifa katika mpaka wa Marekani na Mexico na kusema atapeleka kikosi cha majeshi kukabiliana na uhamiaji haramu, swala muhimu wakati wa kampeni ambalo lilimpelekea kupata ushindi dhidi ya Kamala Harris. Kwa hiyo huyu jamaa pamoja na mambo mengine yote ni kwamba kuna namna fulani anaweza akaja anakuja na mipango mingine ambayo inaweza ikaushangaza ulimwengu kutokana na ile tu misimamo yake ambayo amekuwa nayo, ambayo ameamua kumdhalilisha ndugu yake ambaye anaondoka madarakani pale pale, yani hajatumia hata sekunde 50 kusema labda ajivungevunge kidogo. Hapana, yeye aliamua kumshona kabisa kabisa mtangulizi wake, akimwelezea kwamba alifanya mambo ya hovyo sana.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.